Bwana Yesu asifiwe. Dakika chache hizi kuna kitu nataka nikufundishe ambacho kitabadili maisha yako, kitakupeleka level nyingine. Nataka nikufundishe juu ya kuchukua hatua. Watu wengi wanafanya maamuzi, hawachukui hatua, na ndio maana ni ngumu kwao kuona matokeo. Ukifanya maamuzi lazima uchukue hatua. Unapochukua hatua ndipo utayaona matokeo. Unataka kuwa muombaji mwenye upako, uwe na viwango vya juu vya maombi. Hata kama leo hujui kuomba, lazima uanze kuchukua hatua za maombi. Unapochukua hatua, ndipo nguvu za Mungu zinaanza kukuuisha, zinaanza kukupeleka kwenye kusudi, zinaanza kukupeleka vile unavyotaka kuwa. Unapochukua hatua, Mungu hatembei na watu ambao wanaamua na kukaa. Mungu anatembea na watu ambao wanaamua na kuchukua hatua. Na ndio maana hata katika bahari ya Shamu, Musa alipofika anaona maji, wakati analalamika, Mungu akaona amefeli kwa sababu toka alikotoka amesahau, alichukua hatua mpaka amefika hapo. Hata kama mbele kuna bahari ya Shamu, alitakiwa kuendelea kuchukua hatua na kuendelea mbele. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Anamwambia chapa hayo maji, endelea mbele. Manake usiache kuchukua hatua, endelea kuchukua hatua mpaka umefika kwenye kusudi. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, chukua hatua ya kuanza kufanya biashara ndogo, baadaye utakuwa mtu mkubwa. Unataka kuwa mtu ambaye umeajiriwa, anza kuchukua hatua tangu ukiwa shuleni ya kwamba mimi ninasoma nitaajiriwa. Na ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28, anasema chochote utakachoamua kitafanikiwa na mwanga utaziangazia njia zako. Utakachoamua kitafanikiwa na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga ni Roho Mtakatifu. Mwanga ni Mungu mwenyewe anatangulia mbele yako. So Mungu anatangulia mbele yako ili wewe urushe hatua uyafikie malengo. Wengi sana wameshindwa, wanakuwa ni watu wa maamuzi. Okay, tuko mwezi wa 8, ni vitu vingapi ambavyo umeamua toka mwezi wa kwanza lakini bado umebaki umekaa? Umeamua kwamba mwaka huu nitajenga nyumba, lakini bado umekaa, huna hatua za kwenda kujenga nyumba. Umeamua kwamba mwaka huu nitakuwa na huduma kubwa, lakini bado umekaa, huna hatua za kuiendea huduma kubwa. Umeamua mwaka huu ya kwamba lazima niwe mtu ambaye nimefanikiwa, lakini bado umekaa, hujachukua hatua za kuiendea mafanikio. Ukiamua usikae, ukiamua chukua hatua. Hata kama watu watakucheka leo kwenye hatua ya kwanza, watapunguza kukucheka utakaporusha hatua ya pili. Kuna hatua ambazo utafika wataacha kabisa kukucheka na watakuheshimu. So jifunze kuchukua hatua, usiamue na kukaa, amua na kuinuka, amua na kwenda mbele, amua, usibaki pale pale ulipofanyia maamuzi. Baada ya kufanya maamuzi, rusha hatua kuelekea mbele. Mungu akubariki. Naitwa Apostle Fadhili Tweve, alimaarufu kama Kesse Njo Njoo wa Tanzania Christian Center. Be blessed. Mungu akubariki. Amen.